Kula tena hii. Bismillah. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu huu ambao una lengo kuu la kuelezea maandalizi ya mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu, na tumeonelea kwamba tuitane ili tupeane taarifa kwa pamoja kuelekea katika michezo yetu hii muhimu. Lakini kabla ya kwenda ya kuanza kuzungumzia maandalizi ya michezo hii, sisi Simba Sports Club kwa niaba ya mwekezaji wa klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba pamoja na mashabiki, tunatoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kipindi cha mwaka 2023. Mmefanya kazi kubwa ya kuitangaza, kuizungumzia na mmefanya kazi kubwa ya kuipeperusha vema brand ya klabu ya Simba. Tuseme tu kwamba hatuna cha kuwalipa, ninyi ndiyo chachu ya mafanikio ya Simba kwenye upande wa vyombo vya habari. Mmetukosoa pale ambapo pahitajika kukosolewa, mmetuambia ukweli pale palipohitajika ukweli, mkatusifia pale ambapo palihitaji kusifiwa. Yote lengo lake lilikuwa ni kuisaidia Simba Sports Club kusonga mbele, kazi ambayo mmeifanya kwa uaminifu, uadilifu na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutoka katika nyanja zote za klabu ya Simba, nipende kutoa shukrani za dhati kutoka kwa viongozi wakuu wa klabu yetu kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeitendea Simba yetu. Hata wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kutusema vibaya kwa makusudi, kuwavalisha jezi watu ambao si mashabiki wa Simba, alafu wanawavisha jezi ya Simba na kwenda kuwahoji makusudi ili kuichafua brand ya Simba, hata wao pia tunawapongeza na kuwashukuru. Wamefanya kazi yao hiyo kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu sana, na tunawatakia kila la heri kwenye kutimiza mipango yao hiyo michafu, ili mradi tu wao wamefanikisha kile ambacho kimewafanya kuwapo hapo. Na tunawaambia tu ya kwamba huwezi kufunika jua kwa ungo. Kwa hiyo hata mkifanya vipi, bado thamani na brand ya Simba itaendelea kuwa pale pale. Baada ya shukrani hizo na pongezi hizo kwenu waandishi wa habari, jambo kuu ni mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu. Mechi ya kwanza ni mechi ya tarehe 15 dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho majira ya saa 10 kamili jioni kunako uwanja Uhuru, Mnyama anashuka dimbani kwenye mechi ya ligi kuu kuikaribisha Kagera Sugar. Ni mechi muhimu kwa upande wetu kwa sababu mechi zetu mbili za mwisho za ligi hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mechi hii tunayo nia ya dhati ya kuanzia kufanya vizuri katika mechi hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi mbili za mwisho zilikuwa za majonzi na maumivu makali kwa mashabiki wetu, lakini mechi ya kuwafuta machozi imekaribia, imefika. Ni mechi dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi ambayo tumeyafanya kwa timu yetu yanatupa confidence ya kuamini ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri mbele ya Kagera Sugar. Lakini ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi namna ambavyo timu yetu imekuwa na mabadiliko chanya kwenye upande wa utimamu wa mwili, kwenye upande wa kiufundi, kwenye upande wa concentration na kwenye upande wa kujiamini. Hii maana yake ni kwamba Kagera Sugar amekuja wakati mbaya kweli kweli, wakati ambao tayari mnyama ameshajipata. Kwa hiyo wanasimba, kesho tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambao tukiwa na uhakika wa kwenda kupata ushindi. Tangu tumeanza ligi msimu huu tulikuwa tunakwenda kwenye mechi tukiwa tuna 50-50, Yaani lolote linaweza kutokea, lakini mechi hii tunakwenda wanasimba uwanjani tukiwa na confidence ya 100% kwenda kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba Sports Club, kesho saa 10 kamili jioni kunako dimba la Uhuru tunakwenda kuchukua alama tatu insha Allah. Maandalizi yamekwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri, morali, confidence na kila kitu kiko sawa sawa. Lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza ya mtaalamu General Benchikha Abdelhak, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunakwenda kumuona Benchikha katika mechi ya ligi kuu. Hatujamuona Benchikha makeke yake, tumeona mabala yake kwenye Champions League, lakini hatujamuona Benchikha akiwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho kwa mara ya kwanza tunakwenda kumuona Benchikha katika ligi kuu, na Benchikha ni mkubwa mno. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club tumetumia SMG kuua nzi, na hiyo sio shida zetu. Tukutane uwanja Uhuru, twende tukafanye mipango yetu. Viingilio vya mchezo huo tayari vimeshawekwa hadharani, kwa maana mchezo wa Kagera, na tiketi zimeshaanza kuuzwa, ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Na mechi hii dhidi ya Kagera Sugar tunaitumia kama maandalizi, yani kama send off kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unapokuja kesho kwenye mechi ya Kagera Sugar, maana yake unakuja kujiandaa, yani road to Wydad Casablanca tarehe 19. Na tiketi za mchezo wetu dhidi ya Wydad zitaanza kuuzwa leo. Maana yake kesho ukija kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ukishakata tiketi yako ya kuelekea ya kuangalia Kagera Sugar, hapo hapo unakata na tiketi yako ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Unabaki kujiandaa na siku ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, twendeni tukaipe sapoti timu yetu. Simba inarejea kwa kishindo kikubwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi nyingine ni mechi ya tarehe 19, mechi dhidi ya Wydad Casablanca, na hii ni moja kati ya mechi ambazo Simba Sports Club tunaweka rehani roho zetu. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika mchezo huo. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wana Simba wakae wakitambua kuanzia sasa mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Katika mchezo huu ni mchezo ambao sisi kama Simba Sports Club tunaingia na option moja tu. Michezo ya kwenda na option mbili imeshapita. Hapa tulikobaki katika michezo hii mitatu ambayo tumesaliwa nayo, tunaingia katika michezo hiyo tukiwa na option moja. Michezo yote mitatu option iliyopo ni kupata ushindi, hasa michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Wydad tarehe 19 siku ya Jumanne, na akija Jwaneng Galaxy. Mechi hizo iwe iwavyo, mechi hizo tuna wajibu wa kupata ushindi, tuchukue alama 6 kunako dimba la Benjamin Mkapa, na ndiyo maana.